Kiwanda cha Tabora Textile. Kiwanda hiki mkoa tulishafanya uchambuzi. Kwa sasa kiwanda hiki hakifanyi kazi kama alivyozungumza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na kinachofanyika pale ni hadithi. Kila siku mkienda pale mnaambiwa hiki, lakini ukweli sio kweli. Kiwanda hiki kilichukuliwa miaka 2004, lakini mpaka sasa kimeshindwa kukidhi haja ya ajira, kipato na masuala mengine yaliyokusudiwa na serikali. Mwekezaji ameshindwa. Kwa hiyo tumetoa mapendekezo yetu kwamba serikali sasa ni wakati mwafaka wa kuchukua kiwanda hicho na kutafuta mwekezaji mwingine.
Nilisema wakati ule na sasa narudia, niko huru zaidi kwa sababu position yetu sisi kama mkoa ni very clear. Pale tutapigwa maneno tu pale. Kama tunataka tuondokane na hali ile, serikali ichukue kiwanda chake, irudishe mikononi mwa serikali. Tukienda pale utakuta tu vitu vinazunguka, utafikiri mganga wa kienyeji, vinazunguka na vinaamshwa wakati tunaposikia, tukisema tu tunakwenda. Juzi nimemchukua Mheshimiwa Bashe, tumekwenda naye pale, naibu waziri wetu wa kilimo, ndipo tulipogundua. Nikamwambia ukienda sasa hivi utawapata hawa, twende usiku. Tukatua pale, leta wafanyakazi wako hapa. Hata management yenyewe haikuwepo siku ile, tumekwenda pale. Kwa hiyo ile ni alfulela ulela inatembea pale, hekaya za Abunuwasi soko ndio inatembea pale. Kwa hiyo position yetu sisi kuhusu kiwanda hiki kwamba hakifanyi kazi iko very clear, tulishafanya, tulimaliza kama tulivyomwahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kazi imefanyika pale, tunakwenda pale.
Tungemuomba pia mkuu wa mkoa angekuwa karibu na kuzisaidia hizi halmashauri. Sisi zipo milioni kadhaa zinapotea fedha nyingi sana za ambazo zinakusanywa kwenye halmashauri. Tunapongeza serikali kutuletea fedha kutoka serikali kuu, lakini zile tunazokusanya kwa wananchi ndio changamoto za kwetu wenyewe. Na Mheshimiwa Rais alipita akasimama pale Igunga akalizungumza hili. Kwa hiyo na lenyewe ni la kutolea. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ulitolee jicho kwa ukaribu sana. Changamoto ipo kwenye makusanyo ya mapato ya ndani tu. Tukikusanya tuna uwezo wa kufanya makubwa sana. Miaka 4 huwezi hujajenga hata choo. Miaka 4 hata darasa moja hujengi. Halafu unakusanya fedha za ndani, hamna mnachokifanya.
Hapa katikati hapa kuna watu ambao hawajakusanya kabisa na hawakutenga kabisa. Sasa tuandike nini? Andika sufuri. Sasa hivi atakayepelekwa mahakamani, atakayekuwa squeezed na wabunge ni mkuu wa mkoa na katibu tawala. Imetamkwa kisheria. Kwa hiyo hii sufuri unaona huko sufuri zimekuwa nyingi, ni kwamba kwako na allocation imefanyika. Kwa sababu chairman wewe ndiye na wenzako mlete hizo za mkuu wa mkoa anataka kutukubaisha tamka mwaka huu tunaozungumzia. Hiyo sufuri zinazozungumzwa hapo, wewe kwenye halmashauri mwende kule mkajiulize sufuri zimetoka wapi. Na ndio maana nakubaliana na wale wanaosema, alikuwa anasema hapa Haruna, tusidiscuss hii kitu. Mkisema tuingie ndani hapa tutaumbwana hapa. Hapa mkisema tuingie maana sufuri nini hapa, mtatoka ulimi mpaka hapa, inaitwa rusha roho. Kwa hiyo tuachie hapo hapo tu, ili tuzingatie tuende huko. Hujatenga kule, wewe sema unajua tumepata mapato kidogo, unaambia mapato kidogo, 10% ya haya mapato kidogo uliopata. Tukitoka hapa tutakuona kesho kutwa kwenda kutetea bajeti hapa. Kitu kitakachotoa jasho kuliko vyote ni hii habari inazungumza. Sasa chairman nitakwambia kufanya. Tukienda bungeni pale huko anazungumza kwa niaba ya halmashauri zote. Safari hii mtu ambaye hatafanya kama tunavyosema, nitasema mambo ya Ngoswe, mwachie Ngoswe. Hivi wewe hapo nishakwambia usifike. Bado tuelewane hapa tumekaa tu tunasitiri siri hapa na nini. Nisikilize vizuri. Mkuu wa wilaya ya Urambo, wewe utakuwa mwambie Margaret kule. Igunga ndio msizungumze kabisa, mkizungumza hapa nitawaumbua tu. Wewe usizungumze, nikisema nifanye mchanganuo hata kama saizi unaonekana huko ukidedea. Wengi wakichukua mkopo wanafikiri kwamba hii ni ruzuku ya serikali. Kwa hiyo hawarejeshi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na aliuliza swali hapa. Hapa nenda kauliza watu kwa nini wanapata utetezi huo. Sisi tuliovaa kijani tunalalamikiwa na pamoja na madiwani hasa. Wabunge ni siwasingizi madiwani. Sasa mimi nimeomba wale wanaosema kwamba unajua mheshimiwa yeye ndiye alitudhamini, nileteni majina yao. Nitakuletea majina ya watu ambao wamewadhamini, alafu nyinyi mwapelekee yale majina warudishe hizo hela ambazo zimechukuliwa na vikundi vyao. Mimi hapa sisemi sana, nasema kwa adabu, kwa sababu ndivyo nilivyolelewa. Lakini watu wakiendelea na maswali hapa, mimi nitawaletea majina Ya watu ambao wanasema kikundi hiki kiache, kikundi hiki kiache. Chama nitoe ushahidi tu wa jina. Kikundi kinapewaje mkopo kama kikundi chenyewe hakijamaliza mkopo uliopita kule nyuma? Kikundi kinakujaje mbele pale, halmashauri inaruhusu kipewe mkopo eti kwa pressure iliyotoka kutoka kule ndani, ambao sitataja majina yao hapa. Kinapewaje mkopo? Mtu ambaye hajarejesha mkopo wa awali anapewaje? Na kuambia kwamba, na ukimsikiliza mwenyekiti pale anachosema, kuna vikundi vingine hapa ambavyo vikundi vimetolewa hapa vya kina mama havijapata, vya walemavu havijapata, unasikia vya vijana vimepata. Ni kwa sababu kuna mazingira yanajengeka kule ya upendeleo yanapelekwa katika vikundi hivi. Kama mtu aliwahi kukopa yuko kwenye kikundi asipewe. Tatu, rais amekuja hapa na vitambulisho vya wajasiriamali. Watu wote ambao wataongea katika mfumo rasmi. Unakwenda kwenye kikundi unakuta hakina hata vile vitambulisho vya mheshimiwa rais. Kinapataje mkopo? Kinapewa kwa msingi upi?
Niwatakie kila la heri wale wote mtakaonyesha nia ya kugombea mwaka 2020. Lakini watahadharisheni, ukishindwa usisikitike, jipange upya. Maana ukienda na matumaini kwamba lazima ushinde, we sio mshindani. Na demokrasia ya chama chetu ni ngumu. Ni ngumu. Kwa wale wacheza bao Wanyamwezi wanasema ziko goli za nteba. Unaweza ukategemea unacheza kwa mbele wakakupiga kwa nyuma. Kwenye siasa zipo kwamba magoli ya kisigino nayo yanahesabiwa.